Young Africans walikuwa na matatizo ya safu ya ushambuliaji tangu alivyoondoka Mayele, watu wamezungumza mengi na pengine wakisema kwamba magoli yao mengi yanatokana na viungo pamoja na wachezaji wao wakina Aziz Ki, umeona na kina Pacome. Ukilinganisha na mtu ambaye ameondoka, pengine walikuwa wanahitaji mtu kama Mayele. Usajili wa dirisha limeshafungwa, lakini baadhi ya wachezaji wametangazwa Young Africans. Unadhani pengine wametibu hilo tatizo kwa wewe mtazamo wako?
Yanga wamesajili wachezaji wawili wa kigeni na wameondoka wawili wa kigeni. Ameingia Augustine Okrah, moja kati ya wachezaji wenye uzoefu na uwezo mkubwa, kwa sababu sio kwa bahati mbaya Augustine amecheza Hacken ya Sweden, amecheza Asante Kotoko timu kubwa Ghana, amecheza El Merreikh ya Sudani, amecheza Al Hilal Omdurman ya Sudani, amecheza Simba, amerudi kwao Bencham, mechi 15 mabao 9, finally tena amesajiliwa na Yanga. Yaani sio kwa bahati mbaya. Alafu ni mchezaji ambaye haji kujifunza, miaka 30 tayari ana experience. Kwa hiyo Yanga wameleta mtu ambaye anakuja kufanya kazi. To me quality ya Augustine ni kubwa kuliko Ducapel Moloko. Kwa hiyo hichi walichokifanya Yanga ni sahihi kabisa. Walihitaji kupata huyo winga ambaye anaongeza mabao kutokea pembeni, anafanya hizo movement za kuingia ndani kukevu na kufunga mabao. So to me mashabiki wa Yanga sasa hivi watakuwa wanamuombea amani kwamba arejee apone ili aje kuweka mchango. You know, msimu huu hajashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ataenda kuwasaidia kwenye mechi inayofuata dhidi ya Belouizdad, lakini pia mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahly Cairo. And then kwenye ligi competition tunaiona. Kwa mshambuliaji sasa Joseph, si ndio? Joseph ni naye ni mchezaji ambaye anakuja kuweka impact moja kwa moja, sio tena kujifunza. Miaka 29, lakini nenda katazame assist zake mguuni katika mechi 91 ambazo amecheza akiwa na FAR Rabat, amefunga mabao 19, ana assist 9. You see, ametoka hapo amekwenda Emirates Club ya UAE, United Arab Emirates, si ndio? Mechi 21 mabao 7, assist 3, na baadaye ndo akapata transfer ya kwenda kule Turkey. Hakuwa na wakati mzuri, mechi 4 bao 0 assist 1. Achana na takwimu zake za kufunga, katazame takwimu zake za assist. Kwa maana gani? Ni mshambuliaji ambaye timu ikiwa na mpira anatoka kuwa namba 9 anakuwa kiungo. Kwa maana gani? Anatoka kwenye box la timu pinzani anashuka kwenye midfield, anakuja kuungana na kina Aziz na kutengeneza numerical advantage. Kwa maana gani? Utakuta timu pinzani wana viungo watatu, yeye akishashuka kwenye midfield akaungana na kina Aucho, Azizi na Pacome, tayari wametengeneza idadi ya viungo wanne. Kwa hiyo tayari Yanga wana advantage kwenye midfield, wanaweza kuprogress mpira na bado Joseph anaweza kufanya movement za kuwahi cross kwenye box na kufinish. Kwa hiyo kwangu mimi Gamondi ameangalia anahitaji kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kulink up kuliko kufunga zaidi. Konkoni alikuwa ni box player, anapenda zaidi kuishi kwenye box, huku kwenye kulink up ni shida. Ndio maana tumekuwa tunamuona Mzize anapata nafasi kwa sababu Mzize anaweza kwenda wide, anaweza kushuka in between, anaweza kwenda kwenye box, ingawa uwezo wake bado sio mkubwa sana, lakini style of playing ni kama mshambuliaji ambaye anahitajika na Gamondi. So amekuja Joseph, amekuja kuleta kitu ambacho Gamondi anakitaka. I'm sure ataperform na ataleta kile kitu ambacho wananchi wanakitaka.
Dirisha limefungwa, ni usajili wa timu gani kwa maana ligi kuu ambao ni usajili bora zaidi? Timu gani ambayo imefanya usajili bora zaidi kwa mtazamo wako na namna unavyojua hawa wachezaji kama ulivyowachambua?
Unajua kuna vitu viwili tofauti. Yanga hawajengi timu, Yanga wanafanya maboresho, tayari timu wanayo. Kwa hiyo wanaweza kuwa wamechukua wachezaji wa kawaida, lakini wakaja kuonekana ni hatari kwa sababu tayari timu ipo balance, kila kitu kipo. Lakini Simba wanajenga timu, hawana timu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana umesajili wachezaji hatari wasionekane kwa sababu timu bado haijawa na balance. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, ni scenario mbili tofauti. Kwa hiyo cha msingi tuwasubiri uwanjani, namba zao na mchango wao utaongea, na aliyesajili vizuri na vibaya ataonekana.
Pengine swali la mwisho, katika timu zetu hizi kubwa tumeona Simba hasa wamesajili wachezaji wazawa.
Na wamezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mpaka watu wakaja maana mameneja wa wachezaji wakajitokeza wakaeleza mambo mengi kuhusiana na wachezaji. Wewe unadhani hawa wachezaji wanaweza wakaperform kwenye hii timu kubwa kama Simba, hawa wachezaji wazawa, ukilinganisha na pressure iliyopo ndani ya timu kama Simba ambayo inahitaji kuingia nusu fainali, timu ambayo imekosa Mapinduzi Cup lakini inahitaji kufanikiwa kwenye ligi kuu ili ivunje utawala wa Young Africans katika misimu hii miwili?
Kimsingi Simba wawaamini vijana wazawa, wawape nafasi, waoneshe vipaji vyao. Sio unasajili wachezaji alafu unageuza kuwa ni bench player, hauwapi nafasi. Hakuna mchezaji anaweza kuonekana bila kupata nafasi. Yanga Azamu wamewapa nafasi wazawa, akina Chilambo wameperform, akina Jobu, akina Baka, lakini Simba ni tofauti. Kwa hiyo lazima wawape nafasi vijana ili waweze kuonesha walichokuwa nacho. Mimi naweza nikazungumza kwa kifupi, nadhani watu watakuwa washanielewa.